Tulichokiona ni kwamba kwa sababu ndo kwanza leo niseme nimekuja, lakini sikuja kama waziri wa wizara hii. Nilikuja kwa mambo mbalimbali tu mengine kwa wazee na masuala mengine. Sasa kuna masuala ambayo tumeona kidogo kwa wazee ambao kama walivyokuwa wakizungumza, swala zima la misaada ambayo inapatikana katika hichi kituo. Kuna mzee mmoja kama kidogo anahisi kama misaada ambayo inapatikana haitumiki vile ambavyo wao wangedhani inatumika. Sasa katika hili, kwa sababu kama nisema kama nimelipokea na ndo kama nilivyokuja, basi naomba niseme kama hili nalo tutalisimamia vizuri, kwa sababu kama anatoa mtu msaada kwa ajili ya wazee wetu hawa haipendezi na si vizuri na sivyo kwamba mtu mwingine aseme anachukua anapeleka nyumbani. Inatakiwa wewe nyumbani ulete kwa hawa wazee na sio uchukue hiki hapa upeleke. Kama ni mtumishi, manake kama ni chakula kinapikwa basi na wote kula, itakuwa ni sehemu ya chakula. Lakini haitopendeza kuona kama chakula kile ambacho kimewekwa kwa ajili ya wazee unakichukua na kukipeleka tena nyumbani. Hili hatutoelewana. Na kama watumishi hawa wapo katika kituo hiki, basi nisema kwamba tutawashughulikia kwa mujibu wa taratibu za kisheria na za sheria ambazo zinasema, lakini hatutovumilia kuona mtu anafanya vitu kama hivi. Lakini kwamba wazee wale ambao, kwa sababu hapa wazee walioko hapo wengi wale ambao wamekuwa hawajiwezi. Kwa hiyo kwa kweli wanataka huduma za hali ya juu, hasa zikiwa huduma za afya. Wamesema dawa zinakuja, alhamdulillah. Kwa sababu nilikuwa nauliza vizuri, kuna wazee ambao wana matatizo ya magoti, viungo, kutokana na ile hali na umri tena umekwenda sana. Na wanasema kwamba kila Jumamosi wanakuwa wanakuja watu angalau kuwafanyisha mazoezi kutoka Mnazi Mmoja ya viungo. Sasa tatizo dogo ambalo wamelihisi lipo kwamba usimamizi wa zile dawa ambazo zinaletwa. Kwa na katika hili nalo basi vile vile tutakaa vile vizuri vizuri na watendaji wote kuona utaratibu wake unavyokuwa, lakini kama hauko vizuri basi nao tutauboresha vizuri. Lakini mbali ya hayo, masuala mazima kwa jumla wake ambayo ni maslahi ya wazee. Tunashukuru tumekuta wazee ambao wanachukua pensheni za jamii za kila mwisho wa mwezi 20,000. Wamefurahi, tumewasikia wazee walivyosema, ingawa mambo na mambo mengine, lakini kiujumla kwamba wanazipata. Lakini zile huduma ambazo tunazungumza, kwa sababu tumeona kwamba huduma ndio jambo la msingi. Na jambo moja kuu ambalo hili naomba kutoa wito kwa yeyote ambaye atakuwa kaguswa, basi tuone kwamba hapa juzi na huko nyuma tumesikia kwamba ishatokeza matatizo kwa wafanyakazi, lakini hata na kwa wazee kidogo hali ya kiusalama wao, kwa sababu hakuna uzio. Kwa kile ambaye atajihisi kaguswa, basi tuseme kwamba ni fursa ya kutoa sadaka zetu, kusema kwamba hebu tuwastiri wazee wetu vizuri, tuwajengeni uzio. Nadhani tukifanya jambo hilo, si lazima kila kitu serikali ndio ifanye. Sisi wananchi tuna jukumu vile vile kwa nchi yetu. Kutumika katika nchi ni sehemu moja ya uzalendo. Kwa hiyo tukisema kwamba na sisi tuna uwezo, na hasa wale ambao Mwenyezi Mungu awajalia uwezo mzuri, basi sisi wala hatutaki pesa.